Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu na atufanyie mambo yetu kwa mepesi na tujalie ni wale ambao watakaofaulu duniani na kesho akhira. Allahumma amin. Ahbabi fillah, tukiendelea na darsa yetu ya sira Mtume sallallahu alayhi wasallam, hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam. Fi darsi almadhi, katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia vipi Maqureish waliweza kuweka mikakati ya kutaka kumua Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweleza mtume wake juu ya mipango ya Quraish na yale walikuwa wameweka katika mikakati yao, na wao hawakujua ya kwamba Mwenyezi Mungu naye alikuwa ameweka mikakati yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kama ilivyokuja katika Suratul Anfal aya namba 30, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kumbuka pindi wale ambao waliokufuru Mwenyezi Mungu walipotaka kukufunga, liyuthbituka bimaana walitaka kumfunga wamtie sehemu kama mtu ambaye aliyefanya uhalifu aliyetiwa ndani ya jela, au yaktuluk, wengine wakatoa rai au wawe, au yukhrijuk, wengine wakatoa rai basi tumfukuze atoke Maka. Sasa Mwenyezi Mungu asema wayamkuruna wayamkurullah, na wao waliweka mipango na mikakati pindi walipokubaliana kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu aliweka mikakati yake, na katika wote ambao wanaweka mikakati na mipango hakuna anayemshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, tukiangazia vipi Mwenyezi Mungu ameweka mipango na mikakati, mwanadamu hushangazwa. Mfano mkubwa nitakaowapatia, Firaun aliua Banu Israil kuepukana na mtoto ambaye aliambiwa huyu mtoto atakuwa ni mwenye kuondoa ufalme wako, ikampelekea yeye kuwa mabanu Israil wote, kila anayezaliwa kijana akatwa. Lakini Mwenyezi Mungu akamjalia yule ambaye ilikuwa ni sababu ya watu wote kuuawa, yeye alimlea kama mtoto wake ndani ya nyumba yake ya ufalme, na mke wake akampenda na akasema huu ni tumchukue kama mtoto. Maashara almuslimin, mifano ni mingi, lakini alhasil ni kwamba Mwenyezi Mungu akiweka mipango ujue kwamba hakuna anayemshinda Mwenyezi Mungu. Allah is the best of planners. Mahala shahid ni kwamba wao waliweka mikakati wakitaka kumua Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye alikuwa ameweka mipango na mikakati yake. Sasa Mwenyezi Mungu asema hakuna anayenishinda mimi katika kuweka mipango na mikakati, na hakuna ambaye yamshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuweka mipango na mikakati. Ikiwa ameweka mipango ya kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam, malaika aliposhuka Jibril alayhi salam alishuka kumweleza kwamba hawa wameweka mipango 1 2 3, na pia wewe umepewa ruhusa, maadamu wameamua kuja kukuua, Mwenyezi Mungu amekupa ruhusa sasa uende zako ukafanye hijra, uhame mji wa Makka uende Madina. Kisha kando na kupewa habari ya kwamba Quraysh wataka kukuua, na kando na kupewa ruhusa kwamba atafanya hijra, jambo la tatu akaambiwa kwamba atakayefanya hijra na wewe si mwingine ni rafiki yako wa karibu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Maashara almuslimin, ni katika rahma ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimchagulia mtume wake kwamba atakayekuwa naye si mwingine ni rafiki yake, ni mtu wa kwanza aliyemwamini, ni mtu wa kwanza ambaye alikubali Uislamu, ni mtu ambaye watoto wake wote walikuwa Waislamu, Mamake akawa Mwislamu, babake baadaye akawa Mwislamu, na hakuna sahabi ambaye wazazi wake wote wawili walikuwa Waislamu na watoto wake wote wakawa Waislamu isipokuwa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kwa hivyo ilikuwa ni khairi, na Mwenyezi Mungu alimchagulia Abu Bakar radhiyallahu anhu. Yeye alikuwa yuko tayari kumhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam, familia yake ilikuwa tayari kumhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wafanyikazi wa Abu Bakar walikuwa ni tayari kumhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tutakuja tutaangazia katika darsa walikuwa wakimhudumia Mtume katika hijra namna gani. Maashara almuslimin, Abu Bakar radhiyallahu anhu akapewa bishara ya kwamba wewe ndio utakayefanya hijra pamoja na mimi, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutakuwa pamoja. Ahbabi fillah, walipopewa idhni katika hijra na hawajui safari ya kuelekea njia ya Madina, ilibidi wamtafute mtu, na mtu alimtafuta ni Abdullah ibn Uraiqit. Walimchagua kama dalil. Dalil ni yule mtu mwenye kukuonesha njia. Abdullah ibn Uraiqit hakuwa Mwislamu na alikuwa ni mtu hadiyan khiritan, alikuwa ni mtu aliyetulia, na juu yake alikuwa ni mtu yajua njia. Wakati huo walikuwa hawana hizi Google Maps ambayo tuko nazo leo. Wakati huo hawako na barabara iliyojengwa. Leo ukienda Mombasa, ukitoka hapa Nairobi kwenda Mombasa, utaona barabara nzuri imejengwa mpaka huku. Walikuwa hawana hizo, na walikuwa hawana Google Maps. Ilikuwa ni mtu ameenda ile safari mpaka amejua njia, wapitana hapa wapitana kule. Na mpaka leo ukienda badia, wewe uliokuwa katika mji utapotea, lakini watu wa badia wanajua pitana hapa na pale. Kwa hivyo huyu alikuwa ni mtu alikuwa hajui Maka peke yake, alikuwa yuwajua njia kutoka Maka mpaka Madina. Na huyu alikuwa ni mtu mwaminifu. Na katika Qur'ani tufundishwa ya kwamba ikiwa wataka kumwajiri mtu, kumpa kazi mtu, tafuta mtu mwaminifu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitafuta mtu ambaye alikuwa mwaminifu japokuwa hakuwa ni Muislamu. Abdullah ibn Uraiqit alikuwa kabla hajasilimu, bali hata sijui kama alisilimu baadaye. Alhasil, Abdullah ibn Uraiqit, dalili nyingine inayopatikana ni kwamba ikiwa mtu asiyekuwa Muislamu ni mwaminifu, waweza kufanya kazi naye kama alivyofanya nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na ikiwa mtu si mwaminifu, usifanye kazi naye hata kama ni Muislamu. Sijui kama tuelewana. Hata kama ni Muislamu, kama si mwaminifu usifanye kazi naye, atakufanyia khiana. Na Mwenyezi Mungu asema ala lisani binti Shuaib, inna khaira man istaajarta alqawiyul amin, mbora katika yule ambaye utakayemwandika kazi, utakayemwajiri ni mtu alqawi, aliyekuwa na nguvu, aliyekuwa na elimu, mchapakazi, aliyekuwa na ujuzi, al-amin, alqawi al-amin, aliyekuwa mwaminifu. Na hizi sifa mbili zote zilipatikana kwa huyu Abdullah ibn Uraiqit. Alikuwa ni mtu mjuzi, alikuwa ni mtu yajua yale ambayo anayoyafanya, na juu yake alikuwa ni mtu mwaminifu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchagua yeye. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaika mipango mikakati, amwambia Abu Bakar radhiallahu anhu, tutakwenda na wewe. Habari ni kwamba Quraysh wameamua kuniua, na Mwenyezi Mungu pia habari nyingine amenipa ruhusa niende hijra, na habari nyingine ni kwamba rafiki yangu katika hijra ni wewe. Sasa Abu Bakar akafurahi, akamwambia nafurahi, na mimi nilikuwa nimeplan miezi hizo zote, hawa ngamia wawili nilikuwa nawaandaa na walisha vizuri, sasa wote ni wako. Na mkumbuka katika darsa iliyopita Mtume SAW salam alikataa kuchukua bure, alisema bithaman, kwa thamani, akachukua kwa thamani. Maashara almuslimin, Abu Bakar wakaika mipango, nani atakayekuwa ni mwenye kutupeleka kuanzia Makka mpaka Madina? We hujui, mimi sijui. Wakampata Abdullah ibn Uraiqit. Sasa kila kitu ameweka mikakati yao vizuri. Tutatoka hapa saa ngapi? Tutatoka hapa leo usiku. Mtume sallam akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, Alikuwa na amana za watu, alikuwa na amana za watu. Sasa vipi ataweza kuenda na kuna amana na amana za watu? Na hii ni katika mambo ya kustaajabisha. Watu wanampiga vita yeye, lakini hawamwamini mtu yote na mali yao isipokuwa yeye. Na sisi Waislamu, hata kama Waislamu kama hawatupendi, lazima watuamini kwa kuwa waaminifu. Baadaye watakuja kuwa Waislamu. Lakini ikiwa sisi Waislamu, wao hawaamini mambo ya akhira, wanaamini mambo ya dunia na biashara. Ikiwa mambo ya dunia na biashara hatuwafanyii vizuri na hawatuamini, kumaanisha hata mambo ya akhira hawatatuamini. Sijui kama tuelewana. Jambo la kwanza ni ukitaamaliana na mtu asiyekuwa Muislamu, usiwahi kumfanyia khiana. Maashara almuslimin, waweza kuwa sababu ya mtu kuchukia Uislamu kwa sababu umemrusha mali yake, kwa sababu hujampa haki yake vile mlivyokubaliana. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ataka kusafiri, mipango ashaeka, atasafiri na Abubakar wafanye hijra, na tayari washampata mtu mwenye kupeleka njia, lakini akifika nyumbani kuna mali za watu. Sasa hapa pana shida. Akianza kurudishia watu mali zao, hey, mali yako chukua, mali yako chukua, watajua kwamba huyu ataka kufanya nini? Ataka kufanya nini? Ataka kwenda zake, ataka kwenda zake Madina. Sasa vipi ataweza kufanya balance, aweze kuhifadhi siri yake na huku arudishie watu mali yao? Njia iliyobakia ni kumchagua Ali radhiallahu anhu, akamwambia wewe utalala katika kitanda changu, na kisha watu watafikiria kwamba wewe ndo mimi, na juu yake baada hapo watu utawarudishia haki zao. Hili ndo lilikuwa sababu ya msingi Abu Ali radhiallahu anhu kuwekwa juu ya kitanda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Quraish walikuwa hawana shida na Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama mtume, kama Muhammad, kama kijana wa Quraish. In fact walikuwa wanampenda, lakini shida yake kubwa au shida kubwa aliyokuwa naye yeye ni kwamba yeye alikuwa ni mtume Mwenyezi Mungu, alingania njia ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza katika Suratul An'am, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Mwenyezi Mungu aombe mtume wake, twajua kwamba una huzuni, una dhiki kwa yale ambayo wanaoyasema, wanasema wewe ni kadha na kadha, lakini Mwenyezi Mungu aambia mtume wake, mtume wangu, jua kwamba hawa hawana shida na wewe, wa innahum la yukadhibuna, wala hakukadhibishi wewe, lakini hawa wanakadhibisha, walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Shida yao kubwa ni ujumbe uliokuja nao wewe kama Muhammad, hawana shida na wewe, Allah yomwambia. Kwa hivyo usihuzunike, si ati kwamba umekuwa mbaya, si ati kwamba umebadilika. Washangaa walikuwa wanakupenda na sasa wanakuchukia, kwa sababu itakutia dhiki kama mwanadamu. Washangaa walikuwa wakikusifu vizuri, leo wanakutukana. Lakini jua ya kwamba shida yao na wewe si wewe kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shida yao kubwa na wewe ni hii ujumbe uliokuja nayo, aya za Mwenyezi Mungu. Maashara almuslimin, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika nyumbani, akamwambia Ali, nam ala firashi, lala juu ya hii godoro langu, watasajja biburdi, najifinike na hii nguo ambayo najifinika yao. Ilikuwa kala green, alhadrami alakhdar, ilikuwa kutoka Hadramaut, ilikuwa kala green alakhdar. Kisha Mtume sallam amtuliza Ali radhiallahu anhu, kwa sababu walikuwa nje wameanza kuja. Usiku ulipoingia tu, giza ilipotanda, watu wakaanza kuja wengine, mmoja baada ya mwingine. Waliokuja ni watu 9 kutoka kabila tofauti, wamekuja na upanga kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaamua kwamba hakuna mtu atampiga mwanzo, wote watapiga, wataagana 1 2 3, wampige wakati mmoja. Sasa watu wakawa wanaja, wanakuja moja baada ya mwingine, wamefika nje ya mlango, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yaona kwa giza hao wanakuja moja baada ya mwingine. Amwambia Ali, lala juu ya godoro langu na ujifinike kwa hii nguo, wafikirie kwamba wewe ni mimi.
Kisha mpatie utulivu, amwambia fa innahu lan yakhlusa ilayka shay'un takrahu minhum, usiogope, hakuna watakachoweza kukufanyia, Mwenyezi Mungu atakulinda. Kwa hivyo kando na Ali radhiallahu anhu kulazwa pale, aliambia kwamba hawatakuua, kwa hivyo wewe tulia, usiwe na hofu. Ali radhiallahu anhu akalala. Nani alikuja pale mlangoni? Walikuja wakati wa giza ilipotanda, na walikuwa wakingojea Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi atakapolala. Usingizi ukishampata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni giza, na akishalala vizuri walikuwa sema wamvamie. Na waliokuja kumvamia ni watu tisa. Mtu wa kwanza ni Abu Jahal ibn Hisham, Amr ibn Hisham. Wa pili ni Al-Hakam ibn Abi al-As. Wa tatu ni Uqba ibn Abi Mu'ayt. Wa nne ni Umayyah ibn Khalaf. Wa tano ni Zam'ah ibn al-Aswad. Wa sita ni Tu'aymah ibn Adi. Wa saba ni Abi Ubay ibn Khalaf. Wa nane ni Nubayh ibn al-Hajjaj. Kuna mtu mmoja wa tisa atakayeleza jina lake ana zawadi. Abu Lahab shapata. Sasa hutakujua zawadi gani? Nakwambia Allah akupe hurul ain. Amin. Ama hiyo ya janna ambalo ataka dunia. Wa tisa ni Abu Lahab. Can you imagine, hebu aliyekuja kukua ni ndugu yake babako kwa sababu ya chuki ya dini. Sasa wao wakiwa watisa wamekaa pale mlangoni, giza imetanda, waongojea Mtume sallallahu alayhi wasallam usingizi umbebe umchukue, kisha kila mmoja aje na upanga. Maashara almuslimin, kama kawaida, shirar alqaum Abu Jahal, Fir'aun hadhihi al-umma. Mwajua kwamba Fir'aun hadhihi al-umma, sio kila umma iko na Fir'aun. Fir'aun hadhihi al-umma ni Abu Jahal. Kuna kisa juu ya Fir'aun hadhihi al-umma, ni kwamba alipouawa Abu Jahal, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema Fir'aun hadhihi al-umma. Tatoka kwa darsa kidogo nieleze kisa. Kuna sheikh mmoja yuko Saudia, alikuwa akitoa khutba. Sasa khutba hiyo ilikuwa kama darsa ile khutba ya mwisho niliyotoa mimi hapa Jamia, nilizungumza juu ya Musa na Firaun kwa sababu ya Ashura, sio? Sasa kulikuwa na mtu mmoja Masri ndani ya msikiti. Sasa akazungumza juu ya Firaun yule khatib, akasema kadha wa kadha, Firaun hivi akauawa, Mwenyezi Mungu akamwangamiza. Sasa yule Masri yuko pale amekasirika sana kwa sababu ni Egyptian. Akaja akamwambia baada ya khutba, akaja akamwambia, sikiza, mimi niko Saudia miaka 30 au miaka 13 afwan, kila siku nasikia Firaun hivi Firaun vile. Firaun ni Masri mwenzangu, mbona hamtaji Abu Lahab kwa sababu ni Msaudi? Yule shekha akasema, mimi insha Allah topic inayokuja itakuwa juu ya Abu Lahab, wenjo. Sheikh the next Friday akija msikitini alisahau juu ya hiyo khutba, ahadi aliyotoa. Akisimama akisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, akikaa ikiadhiniwa safu ya kwanza muona yule Masri, na amekuja na Mamasri wenzake, anambia leo ni Msaudi yatajwa. Kisha sema namuona akiwaambia, akiwafanyia leo si Firaun. Sasa Sheikh akaogopa, akasema itakuwaje? Akaanza uzuri wa kuhifadhi hadithi, akainuka akataja fi Sahih al-Bukhari hadith ghazwati Badr vile ilivyokuwa, Muadh na Muawadha na Abdurrahman bin Auf na Abdullah bin Mas'ud walivyokuja wakampiga, mwisho wakakata kichwa chake. Kisha Mtume sallam baada ya vita akauliza, yuko wapi Abu Jahal? Kila mmoja akisema mimi ndo nimemua, mimi ndo nimemua. Kisha wakifika pale Mtume akasema huyu ndo Firaun hadhi al-umma. Yule Masri akamwangalia, bado uko na Firauni tu. Kwa hivyo alhasil Abu Jahal ndo Firaun hadhi al-umma, na akatoa khutba pale pale mbele ya nyumba Mtume sallam. Maneno aliyosema maneno mazito na maneno ya istiza.
Akawaambia mukhatiban li ashabi, akieleza wenzake, inna Muhammadan yaz'um annakum in taba'tumuhu ala amrihi kuntum muluka al-arabi wal-ajam. Muhammad anawaambia ya kwamba nyinyi mukimfuata na mukishikamana na dini aliyokuja nayo, Mwenyezi Mungu atawapatia daraja na watu wote watakuwa ni chini yenu, na mtawamiliki Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Thumma bu'ithtum min ba'di mautikum, na kisha akhira kesho mukifa ati mtafufuliwa. Faju'iltu lakum jinanan kajinani al-Urdun, na kisha ati mutapewa mabustani kama vile mabustani iliyokuwa Urdun, kwa sababu ardhi Sham ni ardhi iliyokuwa na baraka, ilikuwa na mabustani, na Waarabu waliokuwa kiishi Makka walikuwa hawajui mabustani. Asema ati huu Muhammad asema mkimfuata duniani mtapata izza, na kesho mkifa mtafufuliwa. Wa in lam taf'aluhu, na msipofanya hivyo, kana lahu fikum dhabh, kutakuwa na vita baina yenu, mtauawa. Thumma bu'ithtum min ba'di mautikum, na nyinyi ambao mliompiga vita baada ya kufa mtafufuliwa. Thumma ju'ilat lakum naran, mtaingizwa ati ndani ya moto, tuhraquna fiha, mtapata kuunguzwa huko ndani na kuchomwa. Sasa istihzai wamfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nje ya nyumba yake usiku huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra kwa njia ambayo hawakutarajia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlaza Abu Bakar, akamlaza Ali radhiallahu anhu, akamwambia ya kwamba wewe hautapata shida. Jambo la tatu akamwambia, mimi, mtu alimweleza siri yake ni Ali radhiallahu anhu, alimwambia mimi natoka pamoja na Abu Bakar, tutatoka kufanya hijra. Hakuna mwingine aliambiwa isipokuwa Ali. Na hili katika adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amweka mtu sehemu na juu yake amweleza maafa yatakayomfikia, amwambia kwamba utalindwa na mimi nimetoka kwa malengo haya. Maashara almuslimin, Abu Bakar radhiallahu anhu yuko ndani ya nyumba yomsubiri nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mchanga, jafna katika mkono wake, au hafna, afwan, hafnatun min turab, mchanga katika mkono wake, kisha akairusha katika vichwa vao akisoma Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'an al hakim wal Qur'an al hakim innaka lamina al mursalin ala siratin mustaqim tanzil al aziz al rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa al qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Hawaoni. Na naam, ikawa hivyo. Wakiwa pale ni kama ambaye waliwekewa kitu juu ya macho yao, wakashindwa kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipita mbele yao wakifuatana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yapita, na wallahi hawakumuona. Hii aya inafaa watu wengi. Kuna watu wengine wakisimamishwa na traffic police hapa Kenya wasema waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Sijui kama inafanya kazi, lakini mimi pia siku moja nilijaribu ikanisaidia. Alhasil, ikawa ni hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia kwamba faakhshaynahum fahum la yubsirun, hawaoni. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka hii nyumbani mpaka akafika kwa Abu Bakar radhiallahu anhu. Akifika katika nyumba ya Abu Bakar radhiallahu anhu, amwona Abu Bakar yomngojea kwa hamu, kwa sababu aliagana usiku. Abu Bakar hakulala usiku huo kwa sababu ajua kwamba yomtarajia nani aje? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam wakakutana pamoja na Abubakar wakati ambapo waliahidiana. Wakifika pale, Aisha radhiallahu anha asema mimi niko nyumbani pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abubakar, tumefunga funga, fajahaznahuma ahatha aljahaz, tukawafungia kila kitu, mambo ambayo watakaohitaji katika safari yao. Na usiku huo wakatoka, na walipotoka hawakutoka kwa nyumba mbele kule mbele ya nyumba yao, mlango wa kawaida kuingilia. Qala wa fi al-layli kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr min khawkhati li Abi Bakr fi dhahri baytihi hatta la yarahuma ahad. Hawakutoka kwa mlango wa mbele. Angalia tahadhur Mtume sallam, the way he was very careful, alikuwa ni mwenye kuchunga na kujichunga. Hakutoka mbele ya nyumba, hakusema mimi niko na tawakkul, mimi nitatoka. La, tawakkul yatakana kuwe na asbab, ujilinde, lakini wewe fanya upande wako. Ukishatenda kila kitu, sababu zote, kisha umwachie Mwenyezi Mungu. Kitakachotokea baada hapo ndo qadar. Hii ndo maana tawakkul. Tawakkul ni ufanye kila sababu utakaweza kufanya sababu, uchukue every action, every plan. Baada hapo useme ya Rab, hii ni bidii yangu na ni sababu tu, lakini mwenye kuamua ni wewe, na kuomba ya Rabbi nisahalishie. Hii ndo maana tawakkul. Tawakkul si mtu kujiondoshea na kutoka, mimi tawakkaltu ala, natoka na mtu akiniona nione, la. Hivyo sivyo alivyotufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kutoka usiku, wakati ambapo hamuoni, wakatoka na Abubakar kwa mlango wa nyuma ya nyumba, kana kwamba as if that was not enough, kana kwamba hiyo haikutosha, wakabadilisha njia, wasalaka tariqan ghaira ma'huda, wakachukua njia ya kwenda Maka, ya kwenda Madina, ambayo njia si ya kawaida. Njia ya kwenda Maka inajulikana, ya kutoka Maka kwenda Madina, lakini alichukua njia nyingine opposite. Fabadalan min an yasira nahwa ash-shamal dhahaba ila al-janub. Mtu alipokuwa yataka kwenda Maka Madina, alikuwa akienda Shamal. Shamal ni north ya Maka, walikuwa wakienda wakitoka, alafu ndo wanazunguka wakienda Madina. Lakini Mtume sallam alitoka na mlango wa nyumba na mlango wa nyuma, kisha wakatoka wakatumia njia ya nyuma ya barabara, ambayo hiyo si barabara ya mtu kwenda, hiyo si barabara ya mtu kwenda Madina. Wakaelekea aljanub, wakaenda south, na kwenda Madina ni north, shamal. Wakaenda janub huku wakikusudia nini? Kuna ghar Thawr, kuna pango inajulikana kama Athawr, na hiyo jabali pia inaitwa kama Jabal Thawr, Jabal Thawr na Ghar Thawr, tofauti na Ghar Hira. Ghar Hira ni pale Mtume sasa alipata wahi, sio? Jabali yake itaitwaje? Jabali yake haitwi Jabal Hira, yaitwa Jabal Nur, yaitwa Jabal Nur. Mpaka sasa iko. Ukienda Maka waweza kwenda ukapanda ukaangalia. Sisi tumeenda mara kadhaa tukiwa wanafunzi, lakini yatakana uwe umefanya exercise vizuri. Watu wanaweza kwenda ukapanda juu ya jabali, na siku moja inshallah tukienda umra nitawapeleka inshallah. Mtapanda katika jabali, mushuke, muingie kwa chini. Kuna mahali unaingia unaona hapo ndo Jibril alikutana na Mtume sallam mara ya kwanza. Alhasil, ile ni Ghar Hira, na ile jabali huitwa Jabal Nur. Mpaka sasa ipo Shari' Nur. Ukitoka upande wa Mina na Saf, ukitoka kutoka Mina na Jamarat, ndo hiyo barabara. Amma Ghar Thawr ni nyingine, ni Mtume sallam mahali alipojificha alipokuwa yofanya hijra, na ile jabali pia inaitwa Jabal Thawr. Alhasil, Mtume sallam alichagua pale, wakakaa pale ili kuwadanganya mushrikini. Na hii ni katika asbabu nyingine, ni kwamba walichagua njia ambayo haijulikani.
Sababu nyingine, wakaenda wakakaa mahali ambapo watu hawatarajii mtu aweza kujificha. Mtu hawezi kukaa ndani ya pango. Ndani ya pango kuna wanyama, kuna wadudu, kuna majini. Sasa wanatarajia mwanadamu hawezi kujificha mahali kama hapo. Wakachagua mahali ambapo hakuna mtu aweza kufikiria kwamba kuna mtu aweza kujificha hapo. Hizi zote ni katika asbab. Khudhu hidhrakum, Mwenyezi Mungu asema chukueni hidhr zenu muweze kujichukueni. Khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari, chukueni tahadhari. Maashara almuslimin, Al-Quraish wakaanza kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hali ya kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatoka yuangalia Makka, na akienda huku mara ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia Makka kwa nyuma hivi, akhiru nadhra. Na hii nataka uchukue mfano wa maisha yako. Wewe umeishi mahali, umeleleka mahali, sote tuko Kenya, tumeleleka nchi hii, tumezaliwa katika hii nchi. Leo tufukuzwe hii nchi, hujui kule unapoenda utakutana na nani. Mwenyezi Mungu asitujalie siasa sahihi ni mbaya, nchi ikivurugika, Mwenyezi Mungu asitujalie tutakuwa refugee. Now imagine tukiwa refugee tutaanza maisha wapi? Sasa chukua hiyo taswira. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mji aliozaliwa, ajulikana pale, aheshimika, afanya kazi zake, afanya da'wa yake, amefukuzwa, yuenda mahali ambapo si mji wake, si watu wake. Mtume sallam yuangalia, na juu yake ni mji ambaye Allah yuwapenda. Hakuna mji Allah yuwapenda zaidi kuliko Makka. Na jua ile namna ilivyokuwa kali na ukosefu wa maji na dhiki, lakini bado Allah amechagua hiyo mji ndio yuwapenda zaidi kuliko miji yote duniani. Kwa nini? Kwa hikma na ijua yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu angechagua ardhi bora kwa Limuru, kuna mvua, kuna baridi, lakini Mwenyezi Mungu huchagua wala haulizi kwa nini amechagua. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu haulizi kwa nini, lakini yeye kwa hikma yake ajua zaidi. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia Makka mara ya mwisho, akitembea akitembea usiku, akawa ni mwenye kuangalia Makka mara ya mwisho, akasema maneno haya: wallahi, naapa kwa jina la Allah, innaka la khairu ardhillah, wewe ndio mji uliokuwa bora zaidi mbele ya macho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahabba ardhillahi ila Allah, na wewe ndio mji ambaye Mwenyezi Mungu apenda kuliko miji yote. Walaula anni ukhrijtu minka ma kharajtu, ambia Makka, lau mimi singetolewa katika huu mji ambayo Allah yuwapenda na mji uliokuwa bora, wallahi singetoka, lakini nimetolewa. Katika riwaya nyingine fi Sahih Ibn Hibban, Ibn Abbas asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno haya: ma atyabaki min baldatin wa ahabbaki ilayya. Juu yake hapa Mtume asema wewe ndio mji ambaye Allah yuwapenda na uliokuwa bora. Lakini hapa katika hii riwaya Mtume asema ilioje mji uliokuwa mzuri kama mji huu wako. Wa ahabbaki ilayya, na hakuna mji ninaopenda kama wewe mji huu wa Makka. Walaula anna qaumi akhrajuni minka ma sakantu ghayrak, lau watu wako hawangenitoa katika mji huu wako singeenda kuishi katika mji mwingine. Maashara almuslimin, maneno mazito yaonesha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka imekuwa ni jambo zito kwake, na yuwapenda mji huu kwa sababu Allah yuwapenda. Sijui kama tuelewana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda mji wa Maka na mtume wake yuwapenda, na Mwenyezi Mungu amejalia kwamba sisi waumini pia tuwapenda Maka. Tuomba Allah tujalie tupate kwenda. Ahbabi fillah, ni jambo zito mtu kuacha mji wake, Lakini huzuni iliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha mji wa Makka, kando na yeye kuzaliwa, kando na yeye kukulia katika huo mji, kando na yeye kupata kuleleka katika ule mji, ni mji ambayo Allah yuwapenda na yeye pia yuipenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambashiria mtume wake kama ilivyokuja katika Suratu Qasas aya ya mwisho. Mwenyezi Mungu asema, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, kwa hakika yule ambaye aliyekushukishia Qur'ani na kukufaradhishia basi atakurudisha maad. Maad, Ibn Abbas asema laraduka ila maad, ay laraduka ila Makkah, Mwenyezi Mungu atakurudisha. Bishara kutoka nani? Kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe nenda, waupenda mji huu na wajua kwamba Mwenyezi Mungu yuwapenda, basi jua kwamba Allah atakurudisha. Na naam, mtume wetu alirudi Maka ama hakurudi? Alirudi. Alirudi akiwa na nguvu ama akiwa ameshindwa? Alirudi ikiwa Mwenyezi Mungu amemnusuru, akateka mji wa Makka kama ilivyokuja bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina, kama ilivyokuja pia katika Qur'an bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Maashara almuslimin, hivi ndio ilivyokuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikaa katika hiyo pango cave kwa muda wa siku tatu, 3 nights. Walipofika pale, kitu cha kwanza Abu Bakar radhiallahu anhu alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yataka kuingia, akamwambia sisi tutakaa hapa. Akamwambia makanak ya Rasulullah hatta astabria laka alghar, ngoja Mtume, ngoja niingie niangalie sije kaa kuna mtu baadaye akatoka akatusema, au sije kaa kuna mnyama ama kuna mdudu, ngoja usiingie. Sasa Abu Bakar radhiallahu anhu akashuka akaingia ndani ya ile pango, akaona hakuna mtu, hakuna mnyama, hakuna mdudu, hakuna chochote, kulingana na yeye vile alivyoona na giza usiku. Akawa ni mwenye kuangalia na kuthibitisha, akamwambia ya Rasulullah, inzil ya Rasulullah, tuingie, shuka. Wakashuka ndani, kwa sababu jabali ima iwe juu, afwan, pango cave ima iwe ndani ya jabali juu kama ilivyokuwa Ghar Hira, ama iwe chini kama ilivyokuwa Ghar Thawr. Sasa hii ilikuwa ni chini, ni ile ambayo wapanda ukiingia chini. Maashara almuslimin, ilipofika hadi kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika hiyo pango. Familia ya Abu Bakar radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu aliwakirimu katika hii safari ya hijra. Namna gani? Namna ya kwanza ni kwamba mtoto wa Abu Bakar radhiallahu anhu, Abdullah ibn Abi Bakr as-Siddiq, alikuwa akija kulala usiku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar radhiallahu anhu. Kisha inapofika kabla alfajiri, wakati wa sahar, yuakimbilia Makka, na asubuhi watu wanamwona akitoka nyumbani na akijifanya kwamba yeye pia amelala wapi? Amelala wapi? Makka. Lakini hakikatan alikuwa halali Makka. Kisha yuenda kukaa pamoja na Quraish, akiwasikia mipango yao, mikakati yao, habari wanazosema, tumeenda njia hii hatukumpata, tumeenda njia hii hatukumpata, wameenda vipi, wameenda wapi? Maashara almuslimin, akusanya zile habari, information. Ikifika usiku, mbio yuenda Ghar Thawr, yompatia habari Mtume sallallahu alaihi wasallam na babake Abu Bakar, na kueleza kuna hii na hii na hii, wana plan kuja njia hii, wana plan kuja njia hii, mtu fulani ameenda huku, habari zote yuwaletea. Na hii ni information. Maashara almuslimin, katika si kijana wake peke yake Abu Bakar alimsaidia Mtume sallam katika hijra, kadhalika mfanyikazi wake Amir ibn Fuhaira radhiyallahu anhu. Amir ibn Fuhaira Alikuwa akimfanyia kazi Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, na alikuwa akimchungia kondoo na ng'ombe, kondoo na mbuzi, alghanam. Na inapofika wakati wa Isha alikuwa akienda akitoa maziwa na akileta maziwa ikiwa ni fresh, akimpelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar katika pango walipokuwa pale ndani. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam hata kama hayuko kwake, hata kama hayuko Maka, alikuwa akipata maziwa fresh. Na wakati huo chakula kubwa ilikuwa ni maziwa na tende. Katika watu ambao walimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam si kijana wake Abubakar peke yake wala mfanyikazi wake, kadhalika binti yake Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anha. Yeye kazi yake ilikuwa kuna mtu kazi yake kuleta information, mwingine kuleta maziwa. Yeye kazi yake ilikuwa ni apike chakula alete, kana tati bitaam. Sasa majukumu Abubakar ameplan, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi. Kila mmoja amepewa roles. Kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, asema sana'tu sufratan lin-nabii sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakr hina arada an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume alipotaka kwenda Madina. Sasa katika hali ya kufunga funga hakuna, amekosa kitu ya kufungia zile, kwa sababu alikuwa akitia ndani ya nguo alafu akishika. Wakati huo kulikuwa hakuna bagi wala zip wala plastic unafinika, ilikuwa unatia ndani ya nguo alafu unaishika hivi alafu unachukua kamba unaifunga funga kwa juu. Akakosa ile kamba, akamwambia babake, ma ajidu shay'an arbituhu illa nitaqai, asema nimekosa kitu ya kufungia, labda nitoe hii kamba ya katikati, kwa sababu wanawake wakati huo walipokuwa wakivaa nguo walikuwa wakifunga kamba katikati. Kwa nini? Ili ile nguo isichezecheze na mwili wao isionekane. Sasa walikuwa wakifunga, si tofauti na kanzu. Sisi tukivaa kanzu tumefanyaje? Tumevaa, sio? Tukitaka tunanyanyua, tunaikunja, tunafunga katika kiuno. Lakini wanawake walikuwa pia wakifunga kamba katikati. Asema nimekosa kitu ya kufungia, yuingia huku nyumba, ingia huku, amekosa hata kamba. Akatoa hiyo kamba yake ya nguo ya katikati, akafungiwa pale. Akachukua ile nguo ya kamba akaifunga katika ile nguo na fundo. Kwa kutumia hiyo nguo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akambashiria, akamwambia Mwenyezi Mungu amekubadilishia ya dhahabu, mshipi wa dhahabu unapoingia janna. Sasa mpaka ubashiriwe kupata hiyo mshipi si kumaanisha kwamba umeingia, sio? Asma radhiallahu anha, Mtume hatoki Maka illa ashaambiwa wewe ni katika ahli aljanna. Allahu akbar. Can you imagine? Abu Bakar radhiallahu anhu, hofu, mbio, atembea na msichana wake, kisha Mtume amwambia msichana wako, msichana wako ni mtu wa peponi. Na hii kamba aliyojitolea Mwenyezi Mungu amembadilishia yake mshipi katika janna. Allahu akbar. Mtoto wake wa kiume Abdullah, mtoto wake wa kike Asma, mfanyikazi wake pia yomhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam Amir ibn Fuhaira. Je, mwajua ya kwamba kando na hayo Abu Bakar mali yake yote ameitumia katika hijra. Alipotoka Asma radhiallahu anha asema, lamma kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kharaja ma'ahu Abu Bakr ihtamala Abu Bakr malahu kullahu ma'ah, mashilingi na mapeni na masenti aliyokuwa nayo yote alibeba Abu Bakar akaenda nayo. Asema na Mtume sallam ameenda akatoka pamoja na hiyo mali, kwa sababu Abu Bakar asema labda tutahitaji njiani. Asema babu yangu akanijia, babu yangu bimaana babake Abu Bakar, na alikuwa ni kipofu. Qalat fadakhala alaina jaddi Abu Quhafa, babu yangu ambaye ni babake Abu Bakar radhiyallahu anhu aliposikia kwamba baba yetu ametoka na hayuko na sisi, na yeye alikuwa kipofu, asema akaja, nikampokea babu yangu nikamkaribisha ndani ya nyumba. Kisha babu yake akasema, wallahi inni la arahu qad faja'akum bimalihi ma'a nafsihi.
Abu Quhafa na wasiwasi, angalia wajukuu wake Asma, Aisha, Abdullah ibn Abi Bakr radhiyallahu anhum ajma'in. Babu ameingia kipofu, asema mimi nina wasiwasi, mimi najua huyu Abu Bakar ametoka yeye na mali yake yote, hawajaachia kitu. Mimi namjua vile anavyompenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema kalla ya abati, akaambia la baba, innahu qad taraka lana khairan kathira, baba ametuacha na ametuachia khairi nyingi, ametuachia. Asema babu yangu alikuwa ni kipofu. Qala fa akhadtu ahjaran, nikachukua mawe. Fawadha'tuha fi quwwati albayt, nikaiweka katika ukuta kwa kona. Na kana abi yadh'u fiha malahu, ilikuwa ni kona babangu alikuwa akiweka mali yake pale. Thumma wada'tu alaiha thawban, kisha nikachukua nguo nikafinika ile mawe niliyoweka katika hiyo kona. Thumma akhadhtu biyadi, nikamshika babu yangu kwa mkono, alikuwa ni kipofu. Faqultu ya abati, nikamwambia babangu, babu yako ni kama babako sio? Ya abati, nikamwambia babangu, dha yadaka ala hadha almal, weka mkono wako juu ya hii mali usikie baba yetu ametuachia nini. Qala fawadaa yadahu alayhi, akashika ile akiwa kipofu, akashika, kumbe hajui yashika mawe iliyofunikwa na nguo. Faqala la ba's, akasema basi kama amewachia, in kana qad taraka lakum hadha faqad ahsana wa fi hadha balaghun lakum, ikiwa amewachia hizi basi baba yenu amefanya vizuri, na hii itawafikisha mpaka siku za usoni, siku za mbele. Asma asema akielezea watu hii kisa, asema wala wallahi ma taraka lana shay'an walakinni qad aradtu an uskina ash-shaykha bidhalik, asema wallahi hakutuachia kitu, lakini nilitaka kumtuliza babu yangu alikuwa mtu mzee asipate wasiwasi. Na hii mali Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamu ya kwamba hakuna ambaye aliyemfaa kwa mali isipokuwa Abu Bakar. Bali Mtume sallam kabla kufa, kama ilivyokuja katika Musnad Ibn Hibban, ilivyokuja katika Sahih Ibn Hibban na Musnad Imam Ahmad, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma nafa'ani malun qat ma nafa'ani mali Abu Bakar, hakuna mali iliyonisaidia na kunifaa kama vile mali ya Abu Bakar iliyonifaa radhiyallahu anhu arda. Asema kama kuna mtu mali yake imenifaa na ikanisaidia, hakuna kama Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wallahi hakuna mtu mali yake amenifaa isipokuwa Abu Bakar. Wallahi, na Mtume yuafa the last days before he died, asema wallahi kila mtu aliyenifanyia nimemlipa isipokuwa Abu Bakar, nimeshindwa kumlipa. Isipokuwa Abu Bakar nimeshindwa kumlipa, nimemwachia Allah amlipe, nimeshindwa. Alhasil, hakuna mtu ambaye mali yake ilimfaa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyomfaa mali ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie. Aya hii ilishuka katika Qur'ani kwa ajili ya Abu Bakar, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu, ewe Abu Bakar, Mwenyezi Mungu atakupa mpaka ufurahie. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyomjalia Abu Bakar nafsi yake, mali yake, familia yake ihudumie dini ya Allah, atujalie pia sisi tuwe hivyo. Ajalie sisi tuwe ni wenye kuhudumia dini ya Mwenyezi Mungu kwa nafsi zetu. Anijalie mimi na wewe tuwe ni wenye kuhudumia dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zetu. Na anijalie mimi na wewe tuwe ni wenye, familia zetu ziwe ni wenye kuhudumia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.